Karibu mtazamaji wa Global TV, na leo ni tarehe 22 mwezi wa pili 2018, nami ni Catherine Kahabi, Dar es Salaam. Wakati mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini akitarajiwa kuagwa leo, Mchungaji Lusekelo Anthon Mzee wa Upako na Mchungaji Josephat Gwajima kwa pamoja wameibuka na kuliamsha dude kwa kusema kamwe halivumiliki swala hili kuona mauaji ya raia wasiokuwa na hatia yakiendelea. Wachungaji hao walifunguka hayo mapema wiki hii mara baada ya kutoka ama kutokea kifo cha mwanafunzi huyo anayedaiwa kupigwa risasi na polisi waliokuwa wakiwatawanya waandamanaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Akizungumza tukio hilo, Mchungaji Anthon wa kanisa la Maombezi GRC lililopo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam alisema kama baba wa kanisa hilo anakemea kwa nguvu zote tukio hilo. Ni tukio la kinyama, nakemea kwa nguvu zote. Hakuna kiongozi yoyote wa kiroho ambaye anaweza kufurahia tukio kama hili. Tunalaani kwa nguvu zote, na jeshi la polisi linapaswa kujitathmini, linapaswa kuangalia upya dhamana walionayo kama jeshi kulinda raia na mali zao. Hakuna sababu ya kutumia silaha za moto katika mambo ambayo hayahitaji kabisa silaha za moto, alisema Mzee wa Upako. Na kwa upande wa Askofu Gwajima ambaye alipotafutwa na mwanahabari wetu alikuwa kwenye sala maalum ya mfungo, naye alisema analaani vikali matukio yote yanayofanywa na polisi ambapo hawafuati weledi. Na laani na laani na laani sana sana sana, hivi vitu si vizuri, na mnukuu Gwajima, vikiendelea kusikika katika nchi yetu hatutazoea. Kwanza ni vyema kama jeshi lilisema linaendelea na uchunguzi, basi kweli wahusika wafikishwe mahakamani. Marehemu Akwilina Akwilini anatarajiwa leo kuagwa nyumbani kwao Kimara, kisha kwenye chuo alichokuwa anasoma cha NIT, na baada hapo safari kuanza kumsafirisha mpaka nyumbani kwao mkoani Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Akwilina Akwilini mahala pema peponi. Amen. Catherine Kahabi, Global TV.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.